DOTTO MAGARI na msanii wake DOGO REMA. Leo nimeona nimepita pita ule dogo ametoa EP. Kwanza mimi nampongeza sana DOTTO MAGARI. DOTTO MAGARI amekuwa mfano mzuri sana kwenye vitu ambavyo mimi navipigaga kelele. Mimi huwa napiga kelele sana swala la promotion. Sana. Sana tunaongea kuhusu msanii fanya promo. Msanii piga kelele. Hivi DOTTO MAGARI amewapita, ana peji kubwa kuliko wasanii wengi wa Tanzania? Tuulizane tu swali. Lakini DOTTO MAGARI ana uwezo wa kufanya promo, kumfanyia promo msanii wake akatrend kuliko wasanii wakubwa Tanzania kupitia peji yake tu. Faida ya kufanya promo, ya kupiga kelele, ndio hiyo ya DOGO REMA. So lazima tumpongeze DOTTO. DOTTO analijua somo la matangazo, somo la promo. Hata mimi mwanzoni nilikuwa sitaki kukubali, nilikuwa naona kama DOTTO anatafuta kutrend kupitia huyo dogo. Lakini baadaye nilipokuja kusikiliza historia ya yule dogo kwenye interview na nikaona DOTTO anavyompambania yule dogo, nikaona hii issue mbona iko serious. Kwenye upande wa promotion wamewin. Hakuna kinachoshindikana kwenye muziki. Asilimia kubwa ya wasanii waliofanikiwa ni wasanii ambao hawana talent. Asilimia kubwa ya watu waliofanikiwa kwenye career zao ni watu wasiokuwa na talent. Wanafanikiwa watu wenye juhudi. Chukua hiyo kutoka kwangu. Watu wasiokuwa na talent ndio watu ambao wamefanikiwa zaidi. Watu wenye talent wanabaki na talent zao. Watu wenye talent wana kitu kinaitwa ego. Watu wanaambia nini? Mimi najua wewe. Ego inawaumiza sana watu wenye talent, watu wenye vipaji. Watu ambao ni man made ndio watu ambao wanatoboa zaidi. Anapikwa, anaambiwa wewe, nakupa strategy, pita hapa, pita hapa, pita hapa, hapo siende, hapo siende. Wale watu ndio wanatoboa sana kwenye maisha. Yaani katika kundi la watu wanao struggle ni watu wenye talent. Yaani hicho lazima tukubali. Alafu hakuna kitu rahisi kama muziki. Muziki ni kumezeshwa tu. Unatafuta mtu anakuandikia, unamwambia pita kwenye hii melody, meza. Muziki it's all about beats, maudhui na melody. Muziki is not muziki wa sasa hivi. It's not all about talent, my brother. Muziki wa sasa hivi wala hata sio tu talent. Kwamba unajua kuimba. Muziki wa sasa unabebwa na vitu vichache: beat, chagua melody kali, chagua ujumbe. Talent inahusika ndio, lakini jaribu tafuta melody kali, andika mashairi ambayo yatawakamata wako, weka beat kali, wekeza tu, utafika mbali sana. Muziki wa sasa haubebwi na talent. So ukiona mtu anajaribu kumdisi mtu kama huyu DOGO REMA ambaye yeye anajipambania, tujui katoka wapi. Dogo anaeleza kwenye interview, inasikitisha kabisa. Alikuwa analala Ubungo darajani. How comes unakuja kumdisi mtu kama huyu? Hajui hata nini maana ya collab. Just vibe. Mimi najua kuimba bro, kapewa promo na DOTTO yule. Hajui kuimba afanye nini? Mpe mbinu. Ndio hajui kuimba afanye nini? Mpe mbinu. Sisi kama watu wa media, chambuzi and staff, lazima pia tujaribu kuwekeza muda wetu kuzungumza kwa watu ambao kweli ukimwambia ana uwezo wa kulifanyia kazi. Mfano umemwambia yule dogo hajui kufanya promo, unataka afanye nini na hana hela? Yaani how come wewe mwenyewe unawekeza muda unajaribu ku criticize msanii kama huyo? Sisi ndio tunakushtukia wewe. Au msanii kama yule, yani dogo kama yule ambaye anajipambania alikuwa analala nje. Leo hii unakuja kukaa unatumia dakika zako na criticize, hajui kiki, afanye hiki, afanye hiki. Sisi tunapata doubt na wewe. Kwanza lazima tumpongeze DOTTO MAGARI kwa kupiga kelele. Mtu mwingine ataniambia mimi huwaga nasema promotion zinahusiana na hela. Of course, promotion inahusu hela, kutoa hela. Lakini ile account ya DOTTO ni hela. Yaani DOTTO kaona labda yeye hana uwezo wa kuweka hela kubwa sana. Ametumia page yake kupromote, kupiga promo. Ametumia account yake kufanya promo. Ile account ya promo ya DOTTO unajua thamani yake? Hiyo ndio pesa yenyewe. Katumia kitu alichonacho kupiga kelele. Hiki lazima wasanii wajifunze.
Lazima wasanii wajifunze kwa DOTTO MAGARI. DOTTO MAGARI ana uwezo wa kufanya promo msanii ambaye alikuwa hajulikani, leo hii nchi nzima inamjua kupitia peji yake ya Instagram. Ana uwezo wa kupiga kelele msanii akawa maarufu, akamconnect na watu, akampeleka sehemu nyeti. Leo hii tunapiga kelele, tunaongea hapa, tunamzungumzia msanii wa DOTTO MAGARI, lakini kuna wasanii akaunti zao zina milioni 10, milioni 7, milioni ngapi, hawezi hata kuwekeza muda wa kupiga kelele wa kufanya promo ngoma zake. Kwa nini tusimheshimu yule mshikaji ambaye yeye anajinadi hajaenda shule, lakini mimi na uhakika kabisa IQ yake ni zaidi ya mtu aliyosoma chuo kikuu. Yule mshikaji IQ yake zaidi ya mtu aliyoenda chuo kikuu. Anajua namna ya kufanya promo, anajua namna ya kupromoti biashara. Manake huyo mtu ana IQ kubwa sana. Leo hii kamfanya yule dogo kuwa maarufu Tanzania nzima, kapata mpaka show chuo kwa chuo ya Billnass, kapandishwa mpaka na Nandy kwenye show. No easy my brother, no easy. Kwanza lazima tumpongeze yule mshikaji. Yule mshikaji anatakiwa kupewa kitengo DOTTO, kitengo cha promotion. Ukitaka kufanya promotion mtafute DOTTO. Kama msanii unahitaji kufanya, wekeza, tafute DOTTO. Mimi sitaki kujua dogo anajua kuandika au hajui kuandika, kwa sababu na uhakika ana uwezo wa kutafutiwa hata watu wanaojua kuandika. Nimejaribu kusikiliza ngoma zake. Yaani nisikilize nikwambie kitu moja. Niombeeni kitu kimoja. Usiseme msanii hajui kuimba. Kama hujui muziki, huwezi kuwa hata na idea ya kuandika wimbo. Kama ameweza kuandika yale maneno, hiyo melody, huyo jamaa ni msanii. Wewe kama unataka kujipima, yani ili nikupe mfano kwamba yule dogo ni msanii, nataka nikutafasirie yule dogo ni msanii. Kaa wewe, jifungie ndani, tafuta melody yako, andika hata mistari miwili mitatu. Kaa ndani, andika ili kukupa picha yule dogo ni msanii. Si umesema hujui kuimba? Jifungie wewe ndani, andika mistari miwili mitatu, halafu tafuta na melody yako, post tukusikie. Tusi criticize tu kila kitu, kwa sababu tunajua kuongea. Yule dogo ni msanii na ndio maana kaweza kutoa melody ya wimbo ule, I love you today, dona tomorrow, na melody ya kitofauti kabisa, unique, unique kabisa. Yaani ukisikiliza kabisa unaona udogo hajakopi kwa mtu, hajaiga kwa mtu, ni yeye yeye na ladha yake tena ya kitofauti. Na moja ya kitu ambacho wasanii wengi wanafanikiwa na wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu wanaiga, wanamwiga fulani, anashindwa kuwa unique. Njoo na kitu chako. Yule dogo yuko unique. Watu wengi ambao ni ngumu kutoboa ni wale ambao wanapenda kuiga vitu. Unaona mwenzio kaanzisha anafanya melody fulani na unaiga, ni ngumu sana kutoboa kwa sababu wewe umeiga kile kitu, hujui yule mwenzio alikuwa analenga nini. Yule dogo ana melody ya kitofauti ambayo ya peke yake. Hakuna msanii Tanzania ana melody kama yule dogo, ambao wasanii wengi tumewaona wachanga wakija kwenye game wana melody za kuigana igana tu, unaimba kama fulani, unaimba kama fulani, anaimba. Ni ngumu kutoboa. Yuko unique, na ndio maana nimekwambia kama unaamini kweli hawezi kuimba, basi wewe unajua kuimba. Kaa chini, hebu tuandikie hata mstari mmoja. Kama msanii kaweza kuandika ile nyimbo, katafuta ile melody, kaandika yale mashairi yeye, hajaandikiwa na mtu, muogope. Tunaacha wasanii ambao wana uwezo wa kuinvest kwenye muziki, tuwaambie ukweli. Tunakuja kudisi watoto ambao wanajipambania, wana bado yuko kwenye hustling, anasema hana sehemu ya kulala, kafukuzwa, alikuwa analala baa, anasafisha baa ndo analala. How come my brother? Hata hiyo huruma tu hatuna. Hiyo huruma tu kuangalia dogo alikuwa analala Ubungo darajani, dogo akawa analala baa. Kapata hiyo nafasi tena, sisi tunatumia nafasi zetu kumkandamiza. Afanye nini? Yaani vitu vingine tujaribu kuvaa uhusika tu kama binadamu. Wewe uko kwenye hiyo nafasi, aje mtu aseme dogo ondoka, hujui chochote, toka hapo, usifanye kazi hapa, utajifili vipi? So vitu vingine hata shetani anatusuta. Shetani mwenyewe anatusuta, hapa hapana. Tumwache dogo alive maisha yake. Tukomae na watu ambao ni majianti. Kama kweli tunataka kupiga hatua. Kuna mtu mmoja ana uwezo wa kununua saa ya milioni 50. Kwa nini usimwambie awekeze kwenye muziki? Kuna mtu ana uwezo wa kununua Christian Dior, si Christian Dior, mkoba wa milioni 20, 25 mpaka 30. Kwa nini usimwambie awekeze kwenye muziki? Kuna mtu anaweza kununua gari la milioni 600. Milioni 600 gari anaweza kununua. Ana uwezo wa kupanga nyumba milioni 10 kwa mwezi. Ana uwezo wa kumlipa stukizi milioni 30, milioni 10, milioni 5. Kwa nini tusikomae na huyo? Kwa nini tusikomae na msanii ambaye ana uwezo wa kununua saa hii, saa milioni 20? Tukamwambia umenunua saa ya milioni 20, ndio, lakini una uwezo wa kutoa milioni 10 ukawekeza kwenye muziki. Kwa nini tusikomae na yule mtu kama tunataka kushape game? So ya kwangu ni hayo tu my brother, big shout out sana my brother DOTTO. Mimi naamini unapambana kivyako. Inawezekana umeweka hela kivyako, mpambanie dogo. You don't know, hujui kesho. Of course nimemwona DOTTO kazungumza. Watu walishawahi kukataliwa ndio wametoboa, kina Harmonize, kamtaja Harmonize mara nyingi sana. Sheikh kukataliwa leo tunawazungumzia tuna wasanii wakubwa. So maana yake ni kwamba hujui kesho yako. Mwenyezi Mungu ndo anatoa riziki. Na nimekwambia hiki, watu ambao ni man made ndio wanatoboa zaidi. Juhudi. Watu wenye talent wana ego. Talent zimetawaliwa na ego, kwamba najua utaniambia nini, mimi najua wewe. Wewe utaniambia nini, mimi najua, mimi Mnyamwezi. Mimi najua kuimba, mimi najua kuandika. Ego ndio inaua watu wenye talent. Lakini watu ambao ni man made, watu ambao wametengenezwa created kwamba yo mimi nakufundisha ufanye hiki, wale watu wanatoboa sana kwa sababu wanaamini mimi sina talent, mimi ni juhudi zangu tu. Wale watu ndio wanakuwa wabaya mno. Wabaya mno. Wanajua mimi sina talent, mimi ni man made, mimi ni juhudi zangu tu. So maana yake ni kwamba wale ndio wanatoboaga. Halafu kwenye muziki, muziki sio kujua kuimba sana una flow kali. Muziki kila kitu unafundishwa. Yule dogo akiwekwa chini darasa la wiki 2 tu ni mnoma, ana swag, anajua kudance, dreads amesuka vizuri, mwili mzuri, kila kitu kipo poa mwanangu. Yule dogo anawekwa wiki moja, anapikwa, anafundishwa, anamezeshwa mamelody, anamezeshwa mashairi, anaandikiwa ngoma kali, anaambiwa dogo una upepo, una jina sasa hivi ni star, go. Yule dogo sio mwenzetu tena. Ana uwezo wa kutengenezwa kwa mtu mkali mno. Na mimi namuona ni msanii mkali kwa sababu very unique, melody zake za kutofauti. Kama ameweza kuandika ule wimbo wa Love You Today na Tomorrow ile, yule jamaa ni mkali, ni mkali. So big shout out my brother DOTTO Magari, na sijaongea kwa ubaya, kila mtu ana nafasi yake na umuhimu wake kwenye game, so everyone anastahili heshima yake. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma kama ni Manga, tunaenda next time. Ciao.